Watu wa siasa wanatutumikia vibaya kama sisi, kama mimi mzee niko na miaka 72 saa hii, lakini ukienda kwa siasa bila utaratibu unatumika vibaya. Tukutana na Farouk, nilikuwa nyumbani nikatakana tukutana na Farouk. Sasa nikaona watu wakanitishia maisha, ati unaenda kuuawa na Farouk. Lakini wakati nilienda kwa Farouk, tulienda na gari na driver na machifu mawili na ndugu yangu. Sasa huko nilienda kama naenda kunyongwa. Hata wakati nilienda, nilienda kama nimekufa mwili. Hata nikaambia mama, saa 1 unipigie simu, nikikosekana saa 1 upige nduru. Kwa maana nilienda kama mwili imekufa, naenda kukufa. Lakini wakati nilifika tuliongea sawa, sikuwa na uoga wote. Tena hata wakati tulikuwa kwa boma akaniambia, mzee, tukunywe chai, tunataka kuongea tu maneno yetu, hatuna maneno ya ugomvi hapa. Niuliza, na wewe unatakako nini? Nikamwambia mimi ni kwetu tuko kwa Kisii, area yangu ya Tumbeni. Akaniambia unataka nini? Nikamwambia nataka transformer. Siasa ni kitu mzuri. Mtu yoyote unataka kuingia kwa siasa, ingia. Na unaingia kwa siasa na akili. Ukiingia kwa siasa bila akili, utapotelea msituni. Kwa maana mtu ya siasa anakufanya kama karatasi. Mkimaliza siasa ameenda.
Mtu anaweza sema ulimsaliti Seth Panyako kwa kuunga Ndakwa mkono wakati wa siasa.
Sikumsaliti Panyako, kwa maana hata Panyako alijua ya kwamba mimi maisha yangu iko hatarini. Majina ni Wycliffe Chikamai Wandika, mkazi wa Tumbeni area, Tumbeni sublocation, Chimuche. Wakati mwingi tunakaa Malava sababu ya kutafuta, lakini mimi mwenyewe nilizaliwa hapo mwaka wa 1954. Mungu amenipenda hadi wakati wa sasa tungali tunaendelea na maisha. Mimi mwenyewe nafanya kazi ya uchuruzi wa ng'ombe, na kama tunavyojua kazi ya uchuruzi ya ng'ombe ni pesa. Sasa huwa tunachanga pesa, tunanunua ng'ombe moja, tunanunua kondoo, mbuzi, tukijiendelesha na hiyo shughuli. Ndio kazi nafanya tangu 71 hadi wa leo. Na tangu 79 nikaingia kwa siasa na Angatia, Mheshimiwa Joshua Angatia. Sasa tulikuwa tunatembea polepole tukitafuta maneno, kwa maana siasa ni maneno. Mimi ni mkulima, nimefuga nguruwe, kuku ndogo ndogo, alafu tunajiendelesha na maisha. Kwa hivyo wakati mwingi tunatembea kwa soko tukitafuta vile tunaweza kuishi, lakini maisha imekuwa ngumu kwa ajili ya pesa. Pesa kupata ni ngumu, kwa maana watu wenye wako na pesa ni wale ambao wanapata kwa mshahara kwa serikali, lakini sisi wenye tuko kwa mashamba ni ngumu. Mimi ni pastor wa kanisa ya Tumbeni Baptist, naongoza mapastors na hiyo kazi yote tuko naye pamoja, sababu kazi ya Mungu inaendelea kando. Tukienda kwa siasa tunachukua rungu, tukienda kwa kanisa tunaweka chini rungu, tunatembea kama na Biblia kwa mkono. Mimi mwenyewe nilianza siasa mwaka wa 79 nikawa na Joshua Angatia, nikawaachia hapo mwaka wa 77 nikasimama MC, kansala na Soita mahali Malipati. Nilipita kura, KANU ikawa ngumu, wakanichukua kiti wakapaya Sikoli. Nikarudi nyumbani. Tumefanya siasa na Soita, tukawachana, tukaenda na Nambwa, tukawachana. Sasa juzi nimekuwa na Seth Panyako, tukawachana, nikienda kwa Ndakwa. Sasa siasa, tunafanya siasa na siasa ina manufaa. Kwa maana mwaka jana nimepata biashara kwa siasa kwa ajili nilipatiwa transformer, watu wa Tumbeni wamepata moto. Nikapatiwa greta, nikalima barabara tatu. Tangu siasa ianze 79, mwaka jana ndio tulipata hiyo faida nimeonako kwa siasa. Lakini siasa ni mdomo mkavu na kupigana na watu tu maneno maneno, lakini maisha inaendelea. Kwa hivyo tangu 79 tumekuwa na Panyako. Sasa Mheshimiwa Farouk akaja, tukaongea naye, ndio nikaenda nikajiunga nao. Tukiongea watu wakisema one term, sisi tunawaambia two term. Sasa two term sisi tungali na Mheshimiwa Farouk, tunatembea, tunaomba watu kura, wakipenda tupatie Mheshimiwa Ruto Tamu ya pili. Kwa maana watu wengine wanasema one tamu, tutakutana nao mwaka ujao tuone mwenye atashinda mwingine, alafu itakuwa hivyo. Lakini sisi vile tunachuona, Mheshimiwa Ruto anafanya kazi yake nzuri, tunaiona na macho. Lakini watu wengine hawajafanya kitu, hatuwezi kulaumu, lakini ndio wanatafuta. Lakini sisi tuko kwa nyumba, hatuwezi toka nje. Tukutana na Farouk, nilikuwa nyumbani, nikatakana tukutana na Farouk. Sasa nikaona watu wakanitishia maisha, ati unaenda kuuawa na Farouk. Lakini wakati nilienda kwa Farouk, tulienda na gari na driver na machifu mawili na ndugu yangu, watu watatu. Nilienda kwa Farouk, tukakaa, nilipata kwake alikuwa Siwa. Tukakaa naye kwa miti, tukakunywa chai. Sasa Farouk akaniuliza mambo matatu. Mimi nikiongea, nikirusha vijiti, narusha kwa Ruto. Nikirusha vijiti, narusha kwa Farouk. Anataka nisirushie Ruto, rais vijiti. Anataka nikirusha vijiti, simrushie vijiti. Sasa hiyo ndio tukaelewana naye, nikakubali, sasa siwezi kurusha vijiti. Sasa tukakaa naye, akaniuliza, na wewe unatakako nini? Nikamwambia mimi kwetu tuko kwa Kisii, area yangu ya Tumbeni. Akaniambia unataka nini? Nikamwambia nataka transformer. Akaniambia hiyo ni umepata. Lingine nataka kulima barabara. Hapo hapo mahali tumekutania tu, akaniambia utakuja kulima hizo barabara. Barabara ni ngapi? Tatu. Akaniambia neno lingine, nikamwambia nataka unijengee kanisa langu. Hata mpaka saa hii ile kitu Farouk hajatimiza ni kanisa, na mambo ingine huwezi kuyataja mbele ya watu kwa maana hata yeye mwenyewe amejua. Na pesa ya shule Tumbeni shilingi milioni 1, akaniambia atapea shule. Sasa vitu vimebaki viwili ni shule shilingi milioni 1, kanisa yangu shilingi 500,000. Tulielewana kwa boma yake. Akaniuliza nimpelekee watu, nikampelekea watu 200. Akaongea nao. Hiyo siku nilikuwa mgonjwa, nikawa hospitalini, sikwenda. Hata wakafanya huko vitina ati nimeogopa, akanipigia akapata niko hospitalini. Akanitumia pesa ya kutibiwa, nikatibiwa, nikaruhusiwa kwenda nyumbani. Tatu, akaja kwangu nyumbani. Sasa wakati alikuja nyumbani, akaniambia transformer inakuja, barabara utalima hivi kesho. Sasa ilikuwa Jumamosi asubuhi, Jumapili greda imefika, nikalima barabara tatu. Wiki ijayo ile ilifuata akaleta transformer ikasimama kwa mlango. Saa hii ninavyoongea transformer iko kwa mlango, miti Tumbeni, kila mtu ako na moto inawaka kila mahali. Sasa Farouk mimi na yeye ni rafiki wa kwanza na wa mwisho, na kazi yangu na ya Farouk ni pamoja, kwa maana tuko na two term kwa Rais William Samoei Ruto. Sasa ndio tulianzia, nikawacha Panyako na nikaenda na Farouk. Sasa niko ndani ya serikali ndani kabisa.
Na wakati ulikuwa unaenda kwa Farouk, ulijua unaenda, haukuwa unaingia hiyo uoga wakati ulikuwa unarusha vijiti unasema hajasoma nini nini, hiyo uoga haikuwa.
Ya. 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 Ya, ya, ya. Sasa uoga nilienda kama naenda kunyongwa. Hata wakati nilienda, nilienda kama nimekufa mwili. Hata nikaambia mama, saa 1 unipigie simu, nikikosekana saa 1 upige nduru. Kwa maana nilienda kama mwili imekufa, naenda kufa. Lakini wakati nilifika tuliongea sawa, sikuwa na uoga wote. Tena hata wakati tulikuwa kwa boma akaniambia, mzee, tukunywe chai, tunataka kuongea tu maneno yetu, hatuna maneno ya ukumbi hapa. Ndio tulimaliza maneno, ndege ikakuja, tukaingia naye kwa ndege, nikakuja mpaka Sirungai, ndio nikarudi nyumbani.
Mtu anaweza sema ulimsaliti Seth Panyako kwa kuunga Ndakwa mkono wakati wa siasa.
Sikumsaliti Panyako kwa maana hata Panyako alijua ya kwamba mimi maisha yangu iko hatarini. Sasa nikamwambia mimi maisha yangu iko hatarini. Seth Panyako akajua ya kwamba huyu ndugu yangu maisha yake iko hatarini. Ndio sababu hata Seth Panyako leo tunaongea. Lakini nilienda kwa serikali, si kusaliti Panyako, na nikaenda huko nikafanyia Ndakwa kazi, hata Ndakwa mpaka saa hata anipigii kura. Ni kama mimi ananiona mimi ni paper bag. Hata simu peke yake Mheshimiwa Ndakwa kunipigia Chikamai, asante kwa kazi ulifanya. Amenitupa huko kama pepa au karatasi. Hata kunisalamia anisalamii. Na mimi niko tu nimengojea tena mwaka ujao unakuja, tutakutana tena uwanja.
Na Farouk ndiye alinifanya mimi kwenda kusaidia Ndakwa kura. Na tuliongea na Farouk bila Ndakwa. Tuliongea na Farouk bila mtu yoyote. Tena nikamkubalia tunaenda kufanya siasa ya Ndakwa. Lakini hata Ndakwa ukiona saa hii alichukua hata watu wa CDF, watu kabila mbili peke yake, Washu na Wasonja peke yao. Lakini sisi kabila yangu na nilifanya kazi usiku na mchana, hakuna mtu ako kwa CDF kwa ajili ya hiyo. Ukiongea hiyo anasema ati namtusi, lakini nasema ukweli, mtu ya siasa anakutupa kama paper bag. Naweza kusihi watu wa upinzani, ukiona nafasi kwa serikali, watu wapinzani, ukiona nafasi kwa serikali, hata Mheshimiwa Sifuna wanamtanganya. Bila Sifuna kupewa tikiti ya wapinzani, Sifuna aondoke aende kwa serikali, aunge serikali mkono, tuweke Ruto miaka 10. Sasa ya kucha uliza mambo ya pili. Ikiwa ni mtu yoyote anataka kusimama kura, yaangalie vile serikali yuko. Kwa maana unaweza kukataa serikali na inaenda kupita na wewe unaanguka huko. Sasa unaenda wapi? Na huko na nini? Serikali ina mali. Mali yoyote yuko kwa serikali. Ukitaka uone kitu chochote ni serikali yuko nacho. Kwa hivyo mimi ningeuliza watu wa upinzani, hawako vibaya, wafanye siasa sawasawa, lakini matusi tuwache. Hata serikali matusi tuwache. Tufanye siasa ya ushirika na mtu akipita ndio yeye. Kwa maana sisi watu wa serikali tumejua Ruto atapita saa 5 ya asubuhi, hako kwa kiti amekaa. Kwa maana tumejua zile kura watu watapiga. Tunawasihi, ukiona nafasi yuko kwa serikali, watu waingie sawasawa, serikali ingieni kabla mlango ichafunga. Utafika mwisho unataka kuingia, watu wamepanga vitu wamemaliza. Kucha ndani ya nyumba, tutengeneze nyumba, tutembelee kwa nyumba ndani. Hapa kwetu Malava tumekuwa na shida kabisa kabisa kabisa. Barabara ya Samitsi inaendelea. Ukiona wamama wamechangiwa milioni 7. Tarehe 4 tuko Chimang'eti tunaenda kuchanga pesa ya kusaidia college ya vijana Chimang'eti. Kwa hivyo tunaona pesa ya serikali ikiingia, ni lazima tuunge Mheshimiwa Ruto mkono tena arudi kipindi ya pili. Kama ukatusi, naweza kusema ya kwamba tumepewa Oparanya, amefanya kazi mzuri, Barasa anajaribu kazi yake, hatuwezi tukalaumu kwa maana hiyo kiti ni kubwa. Lakini watu wa Malava wana masikio, na kama wana masikio, mimi huwa nawaambia kila wakati, tushikane mkono sisi, tutafute kiti ya seneta. Na seneta Malava amesimama mtoto mmoja anaitwa Kevin Maero. Tunataka tumuunge mkono watu wa Malava, kila mtu, na ile kitu itafanya tupate hiyo kiti ni watu wengine hao watashika kura, vijana wachukue kura. Tukitembea tunatembea na kura, tukiomba nje tunapata yenye tuko nayo kwa mkono. Kevin sisi tumpeleke aende achukue kiti ya senator na gavana, kwa maana sisi hatuna gavana amesimama hapa Malava. Wenye watasimama watuulize ruhusa, tuwasaidie na watusaidie senator na deputy governor, tupate vitu vingapi? Viwili. Lakini ile kitu itafanya tupate senator ni kura zile tutachukua, tuna kura 80,000, tuongeze tufike 110 au 105. Tukiongea tunaongea kwa hizo kura, ndio tutakuwa tunasema maneno na mtomo na tunaona vitendo. Hawa watoto malezi yao imekuwa mbaya, na tunalaumu wazazi ndio wanaharibu watoto, lakini serikali iende ikumbuke ndio imeharibu watoto. Kwa maana sisi tulikuwa tunatandikwa viboko, tunaenda shule. Ukienda shule unanyoroswa, alafu mtoto anakuwa mwerevu, anasoma na bidii. Serikali ikapitisha katiba ikasema ya kwamba mtoto hawezi chapa. Mtoto akawa mtu mkubwa. Mtoto nyumbani achape. Ukichapa mtoto unastakiwa kwa chifu, kwa sababu chifu unapelekwa hata kotini. Sasa watoto wamekuwa na kichwa kubwa, hata hakuna sijui tutafanya nini ndio watoto warudi chini. Serikali ifanye kitu irudishe kiboko, ndio hata wazazi wapata fursa ya kutandika watoto, ndio watoto wasome kwa amani. Lakini ikiwa watoto wangale na sheria kusema kwamba mtoto apigwi, Tuna shida na shida inaendelea na shida inafanyika kwa maana mtoto amevaa longi kama wewe. Ukimuuliza kitu anakuambia wewe msai huna kitu la kusema. Sasa anaondoka kwa maana huwezi kumfanya chochote. Tunaomba serikali ikipenda irudishe kiboko kwa shule na watoto wote discipline irudi kwa shule. Saa ya shule iwe ya shule, sio saa ya shule mtoto ako na wasichana kwa barabara, msichana anatafuta kijana nyumbani. Utafanya nini na uwezi kumlazimisha kitu chochote? Kwa hivyo tunapenda kama serikali inapenda itafute njia ya watoto kupata discipline, watoto wasome. Kwa maana wazazi hawezi kupea mtoto discipline, akimpea anastakiwa. Sasa mtoto anakuwa free, kila kitu anajifanyia vile amependa. Hiyo ni jambo kubwa sana kwa watoto na wazazi. Lazima hiyo serikali irudi pamoja na mzazi, kila mtu akemee mtoto ili kazi ya mtoto iwe shule kusoma. Kwa maana watoto wakichoma shule, mzazi anaumia, analipa ya pesa. Mtoto ukimwambia kitu anasema naenda kufanya. Kwa maana watoto wenye wamechoma shule shote, wamechoma shule, wamesema tunachoma na wanachoma. Sasa sio ni wanafanya kitu yenye wameelewa. Kwa maana hata sasa ukiambia mwalimu achape mtoto, nao watoto watapika walimu. Lazima tutafute mbinu ya watoto kuwa na discipline kwa mwalimu, kwa mzazi. Ni tuanze na mzazi. Mwalimu hawezi kuwa na kudiscipline mtoto na mzazi ako hawezi kufanya chochote. Kwa maana mzazi anasema mtoto ni wa mwalimu, mwalimu anasema mtoto wa mzazi. Mzazi aanze na mtoto, ndio mtoto afikie mwalimu, ndio mwalimu awe na fursa ya kunyorosa mtoto ndio wasome. Sisi kama Wakristo, mimi mwenyewe ni pastor wa kanisa ya Wabatisti, tunafunza watoto na watoto hawasikii. Tunataka kama pastors wafunze watoto, wahubirie watoto, waambie mtoto mwenye nidhamu ndio utii wazazi wake ili miaka yao iwe mingi. Katika Biblia inavyotuambia kwamba watoto lazima watii wazazi na wazazi watii watoto, wote wao pamoja. Kwa hivyo kufatana na kanisa, pastors, viongozi ya kanisa, watu wa makanisa tumeingia siasa, tunasema oh, siasa ya watu wa upinzani, wengine wanasema siasa ya two term. Sasa watu wa makanisa tumepotosa, tunaenda kwa mambo hata yenye sio Mungu amesema tuyafanye. Tunatakana tukifanya mambo ya Mungu tufunze watoto adabu, kwa maana Biblia imesema hata mtoto umfunze na kiboko. Wameandika kwa Biblia, lazima tuwafunze. Tukikosa kuwafunza hatuna kitu tunaweza kuelezea watoto. Kwa hivyo serikali, naomba na pastors wa makanisa, bishop, waambie watu ya kwamba mzazi atii mtoto, atii mzazi, mzazi atii mtoto, ndio mtoto aende atii mwalimu. Kazi ya shule iendelee. Sasa hapa naweza kushauri vijana, kwa maana mtu ya siasa MCA anachekua vijana wake, mjumbe anachekua vijana wake, na mimi kama pastor nataka kuwasihi vijana, kwa maana vijana ni watu wa maana sana. Nataka hata nyinyi muwe werevu, kwa maana nyinyi ni wasomi. Sisi masomo yetu na kuota, lakini nyinyi vijana wote mmesoma. Nataka muulize MCA watoto wake wako wapi. Tukienda kurusha mawe kwa mkutano ya fulani, wewe mtoto wako ako wapi? Nataka tuwe watu wenye wastaarabu, watu wanakaa kama tuko tunajielewa. Kwa hivyo kila mtu tunataka vijana msitumike vibaya. Kurusha mawe ni makosa, lakini ni heri uongee maneno na mtomo, kwa maana mtomo si ikura ni kama unafanya imbalaka. Imbalaka wanawake wawili kwa boma, huyu anaenda kununua nyama, kumbe amenunua hii inaitwa masinya peke yake. Amekuja naye anaweka kwa kifuria na karanga, huyu anafikiria umenunua huku nyama, ni kumbe huku ni masinya yenye anapika sio nyama. Unaanza kukombe na pipi huku anasema umenunua huko nyama. Kwa hivyo ndio siasa, siasa tengeneza mtomo ya imbalaka. Ukitaka kukataa huyu, mwambie maneno, wewe ufai hapa hapa, inatakana tuende huku. Kwa maana tukiambia watu tunataka two term, tunasema tukiona maneno ile rais ametufanyia Malava. Tunataka watu tuwe pamoja, tufanye kazi pamoja, ndio tuwe na manufaa kwa kila kitu. Tunaweza enda upinzani na tuanguke, ulienda nini?
Na umepata nini? Na tunaona serikali iko na vitu kwa mikono, tunataka tuchukue. Kwa hivyo vijana, kuweni watu wa kuona mbele. Msione mahali mmekaa sababu umepata 200, tunataka tuone mbele. Hata mimi nataka kubadilisha, kwa maana nikikosa kupata pesa kwa siasa, siwezi ingia kwa siasa. Kwa maana mimi ni maskini nyumbani, ng'ombe tunachanga watu watano ndio tunanunua ng'ombe. Nataka kubadilisha siasa, tubadilishe, tupate pesa tuende naye ya kufanya miradi. Serikali ikileta pesa kama ya cooperative tunachukua tunafanyia kazi. Ndio sababu tunataka tuwe ushirika mmoja, kanisa moja, siasa moja.
Unaweza ambia yeyote mwenye anakutazama kujiunga katika siasa?
Yeah. Siasa ni kitu mzuri. Mtu yoyote unataka kuingia kwa siasa, ingia. Na unaingia kwa siasa na akili. Ukiingia kwa siasa bila akili, utapotelea msituni. Kwa maana mtu ya siasa anakufanya kama karatasi. Mkimaliza siasa ameenda. Inatakana ukiingia siasa uwe na msimamo. Msimamo unataka nani na unataka sababu gani? Ndio mimi nilifanya na Angatia akapita miaka 24. Nikawa na Soita miaka 10 nikakataa. Tukawa na Nambwa akapita kura, Soita akamchukua. Nikawa sasa tuko na Malulu Injendi, nikaleta Malulu paka kwa siasa, nikamtoa shule. Malulu akapita kura, akapita mara ya pili, ananifanya karatasi, ndio nikamkataa. Nikasema hapana, mimi sio mtu wa kutumika. Mimi hata mimi niwa na pesa, nikitembea na pesa, unanituma shilingi 800,000 na kawa inamaliza, nikienda nyumbani 200, wanawake wawili hakuna. Ndio nikakataa. Na Malulu ni mchomba yangu, mimi ni mchomba ya Malulu mwenyewe. Kwa hivyo ukienda kwa siasa huwa na msimamo. Watu wa siasa wanatutumikia vibaya kama sisi, kama mimi mzee niko na miaka 72 saa hii, lakini ukienda kwa siasa bila utaratibu unatumika vibaya. Natakana ukitumika, tumika kwa ile kitu unaona na unaendelea naye kitu yenye itakusaidia. Hata saa hii mimi nikiongea, Mheshimiwa Farouk amenisaidia, stima iko kwa boma, hata saa hii naweza waka mpaka kesho. Sio nimepata kazi kutoka kwa serikali na wapinzani, nimefanya huko upinzani tangu na Soita, sijapata hata shilingi ya kununua kuku, hata kuku si kununua. Sasa hii ni shukurani ile ambao narudishia watu wa Malava. Tulifanya siasa kali, mambo makali, lakini hii ni asante kwa watu wa Malava kwa kura ile ambao walipiga. Watu wakiwa wanashindana wawili, lazima tuwe na mshindi. Kwa hivyo Seth Panyako na Ndakwa walishindana vikali, lakini sababu kiti ni moja, Ndakwa akachukua kiti. Wakati amechukua kiti, wameenda kotini, kotini imepea Ndakwa kiti. Kwa hivyo kiti ya Malava ni Mheshimiwa Ndakwa mwenye amekalia, na watu wengine tumuunge mkono, kazi yake afanye hadi mpaka mwaka ujao atakapovunja bunge, ndio watu waanze kuulizana maswali, kwa maana watakuwa umemruhusu msichana amerudi kiwanja, kila mtu anamuona. Nataka kusema siasa ni kitu yenye upendo, na ukiwa na hasira, siasa ina mahali mwelekeo unaenda. Tuachie Mheshimiwa Ndakwa afanye kazi yake bila anapanga mipango yake, sisi tufate hiyo. Mimi ni mzee wa vijiti wa Malava, na hiyo kijiti ina maana, inaambia Wakabarasi neno moja au watu wa Malava neno moja. Hiyo neno ukiona nikirusha kijiti inasema nimesema point, inatakana watu wa Malava waione. Kwa hivyo asanteni sana. Kwa majina Wycliffe Chikamai, mzee wa kijiti Malava au Pastor Wycliffe Chikamai.
Hii umetorokea kwa Wanyama.
Wanyama, watu wako kwa Wanyama sababu hatuelewi, kwa maana siasa ikija ni kama.